Wiki ya nne. Wiki ya nne tunachotakiwa ukifanya, moja, sema UTHABITI NA KINGA YA KURUDI NYUMA. Uthabiti maana yake nini? Kumlilia Allah tabaraka wa taala ya kwamba Allah, mimi nimepanga utaratibu huu, anayewezesha mimi kudumu na hichi ni wewe, sio ujanja wangu. Hichi kifikia hatua kitutoe machozi kumwomba Allah tabaraka wa taala. Ianzie kwenye 22 mpaka 30, utaratibu huu wa wiki ya nne. Kwenye hichi sema kuzuia, lengo kuzuia kurudi katika madhambi. Tutajizuiaje kurudi kwenye madhambi? Ongeza haya yafuatayo. Moja, muhasaba kila siku. Kila siku tufanye tathmini. Kabla ya kulala, angalia nimefanya mema mangapi. Kwenye haya mema nimeyafanya kwa asilimia ngapi? Kutwa nzima kabla ya kulala nimefanya mabaya mangapi? Haya mabaya, sababu za haya mabaya nini? Tuyaombee msamaha, lakini baada ya kutafakari na kufanya tathmini. Lakini cha kuongeza kingine, andika malengo ya miezi mitatu ijayo kwenye kutekeleza hiyo programu ya siku 30. Panga miezi mitatu mbele. Ukukupanga miezi mitatu, lengo na makusudio ni kujiimarisha sisi wenyewe. Nikupe mfano mmoja. Abubakar radhiallahu anhu, katika waliyesilimu Abubakar alikuwa ni mtu wa nne kwenye ile rekodi ya waliyesilimu kwenye dawa ya Mtume. Abubakar alikuwa ni mtu wa nne. Ukimwanza Mama Khadija, halafu mlete hapa Zaid ibn Thabit, aje Ali ibn Abi Talib. Aliyefuata alikuwa ni Abubakar radhiallahu anhu. Yeye aliposilimu baada ya siku zisizopungua tatu alisilimisha wale unayewajua wewe watu 10 waliobashiriwa pepo. Ukimchukua Uthmani, ukimchukua Talha, ukimchukua wote wale 10 waliobashiriwa pepo, ukimuunganisha na yeye, hawa wote aliwasilimisha mtu huyu. Mtume hakumsilimisha Uthman, alisilimishwa na Abubakar. Maana yake nini? Huyu alielewa malengo ya Mtume na yeye akafanya kazi kama alivyofanya Mtume, akawasilimisha hawa. Mimi na watu tumekaa kwenye Uislamu mpaka hivi sasa umri wa miaka mingapi? Tumewasilimisha wangapi? Tuache kuwasilimisha. Ni wangapi tuliyewashawishi wanafanya ibada mpaka hivi sasa? Je, ni sisi ndio, ni dini ndio ngumu au sisi ndio wagumu? Bali insana ala nafsihi basira. Lakini tatu cha kuongeza, chagua rafiki mwema wa kukusimamia hii programu yako. Tafuta rafiki utakayekuwa wewe na yeye mnasimamiana haya majukumu ya ibada. Maana yake nini? Wewe umeamua kufanya programu hii, tafuta mtu utakayedumu naye. Bwana, mimi nataka tusimamie, tufanye hichi. Kila siku muulizane, umefanya, nimefanya, umefanya kwa kiwango gani, umefanyaje? Atoe maelezo yake na wewe utoe maelezo yako. Sio ria. Makusudio ni nini? Ni kusimamiana kwenye ibada. Usipojisimamia wewe, ukishindwa, tafuta atakaye kusimamia. Tuna asilimia kubwa, kuna wale watoto wakubwa. Unaweza ukamwambia mtoto mkubwa akusimamie wewe. Nikisema watoto wakubwa naeleweka, eh? Wale watoto wakubwa watusimamie, ya kwamba nimepanga utaratibu huu hapa, naomba nisimamie kwenye kutekeleza. Lakini na pia na wewe umsimamie kwenye kutekeleza. Makusudio nini? Tukifanya hivi tutakuwa tunatengeneza nyumba ambayo itakayekuwa inadumu kwenye ibada. Hivi viongezwe kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 30. Vya kuongeza kwenye kufanya kazi ni hivi vitu vitatu tu: muhasaba, bimaana tathmini ya kila siku, andika malengo ya miezi mitatu alafu anza kuyafanyia tathmini kabla ya kuyafikia. Lakini ongeza kwa kuchagua rafiki mwema atakaye kusimamia wewe kwenye haya. Utaratibu ni huu ufuatao: siku ya 25 mpaka 27, soma Kuhusu pepo na moto, tafuta visa vinavyozungumzia pepo ni ya aina gani, na pepo hiyo utakayosoma wewe ni pepo watakaye kwenda kuingia watu wa aina gani. Makusudio nini? Ufahamu aina ya pepo unayotaka kwenda kuingia wewe na sifa za pepo anatakiwa kwenda kukaa kwenye pepo hiyo, ili uanze kujitengeneza wewe uwe na sifa hiyo. Usipokuwa na sifa hiyo, hatutaenda kwenye pepo. Lakini pia ufahamu na moto, ya kwamba moto utakaye kwenda kuepuka wewe ni wa aina gani, hawatakiwi watu wa aina gani. Ufahamu visa vya pepo wanakwenda kukaa watu wa aina gani, na aina za moto wanayekwenda kukaa ni watu wa aina gani. Kufanya hivyo utakuwa unajijengea hofu ya Allah kwa kuogopa moto na matumaini ya Allah kwa kuitamani pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kazi hii ya kufanya kusoma pepo na moto ifanyike kuanzia 25 mpaka 27. Lakini 27 utaongeza kiamu laili ndefu kama ile tuliyosema ya kwanza, angalau iwe ni rakaa mbili, lakini hata kama itakuwa fupi ya wala asra inna a'tainaka, ongeza angalau sura ziwe ndefu, hata kama utaongeza ikawa ni lam yakun na idha zulzilati, lakini udumu kwenye hizi, usiende kwenye ama na nazia, itakuchosha kwa sababu utasimama kwenye muda mrefu, itafikia hatua utaona bwana kama nachoka. Usijichoshe, tafuta utakachodumu nacho ndicho kitakacho kujenga wewe kwenye hicho qiyamul lail. Hii iende kuanzia siku ya 27 mpaka siku ya 29, udumu nazo kwenye hichi. Lakini siku ya 30 ambayo ndiyo ya mwisho kwenye programu yetu, tathmini ya safari yako tangia wiki ulianza nayo mpaka hapa, umedumisha huu utaratibu au kuna sehemu umeteleza? Kama kuna sehemu umeteleza, sababu zilizokupelekea uteleze ni nini? Shughulikia hizi sababu. Unakwambia usiangalie ulipoenda kuangukia, angalia sehemu ulikojikwaa, kang'oe kile kisiki kilichokusababisha ujikwae. Kama sababu inaweza ikawa ni watoto wetu, rekebisha. Kama sababu inaweza ikawa watoto wakubwa, rekebisha. Kama sababu inaweza ikawa marafiki, rekebisha. Kama sababu inaweza ikawa simu, rekebisha. Kama sababu ni mazingira pia rekebisha, ili uanze kujifanyia tathmini mwenyewe. Lakini namba 2 kwenye 30, weka ahadi mpya na Allah. Wejiwekee baina yako wewe na Allah mkataba ya kwamba Allah, mimi nimepanga haya, nimetekeleza haya, naomba nidumishe ili niongeze utaratibu mwingine kwenye kuyafanya haya. Ratiba fupi ya kila siku. Moja, swala tano kwa wakati. Swala tano kwa wakati. Mbili, Qur'ani angalau dakika 20 mpaka 30, dakika 15 mpaka dakika 20 kusoma Qur'ani. Lakini tatu, istighfar angalau mara 100. Nne, fanya angalau adhkari za asubuhi na jioni. Tano, rakaa 2 za usiku. Sita, fanya kheri moja kwa siku. Hii iwe ni ratiba ya kumajumuisho ya wiki zote 4 kwenye kujijenga sisi wenyewe.